Kabisa tunazungumza yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan na Isaya Maepo, moja kati ya mashabiki wa Young Africans ambao tuko nao hapa. Kubwa zaidi ni kuzungumzia kuhusiana na masuala mazima ya kabumbu, lakini taarifa ambayo tuko nayo ni kuhusiana na timu ya taifa kwa maana ya vijana Serengeti Boys wamewasili, lakini ni furaha kwa Watanzania wengi ambao na kile kilichotokea. Matarajio yalikuwa makubwa, lakini hatimaye bana walishindwa kufika kwenye yale matamanio mengi ambayo watu walitamani yafike. Lakini taarifa nyingine ni kuhusiana na basi la Simba bwana Irizar. Tuko hapa na Isaya, pengine nini, kuna namna roho inamuuma Simba kama Simba kwenda kuchukua Irizar kulileta mjini. Tuko naye hapa bwana Isaya. Isaya bwana, mambo vipi kaka?
Poa kabisa aise.
Wema?
Kwema kabisa aise.
Bwana, naona mzigo uko wa kutosha hapa.
Mzigo kwa kutosha aise, umemwagika kwa kutosha. Hapa ndio kwa Isaya Epo. Ukihitaji maepo ya jumla unayapata kwa Isaya Epo, tunapatikana mtaa wa Mafia na Chura.
Sawa bwana Isaya. Taifa ya Stars kwa maana ya vijana under 17, Serengeti Boys bwana wamefanya vizuri, wametuheshimisha, lakini kilichouma tu ni kwamba hawakufanikiwa kutoa kombe lile la vijana. Kwanza umeipokea vipi taarifa hii? Unazungumza nini kuhusiana na swala zima hilo ambalo Serengeti wamelifanya?
Tanzania na mzalendo. Kitu hicho kilichotokea jana lazima niumie kwa sababu ya uzalendo. Hakuna mtu yoyote ambaye hajaumia kama mzalendo, kwa sababu tulikuwa tunategemea makubwa, kwamba matarajio makubwa kabisa kwamba wana timu yetu inafanya vizuri toka ilivyofanya zile hatua mpaka kufikia hapo. Tuliamini matarajio ni makubwa sana, ndio maana watu walijipanga kwenda kuipa support sana timu yetu. Lakini katika mpira asikubali kushindwa, sio mshindani.
Ndio. Kwa sababu kwa kile ambacho alikifanya tayari kimeshaonekana.
Kimeonekana kweli vijana wamejituma sana. Sasa tunachohitaji sisi ni kuwatunza wale vijana ili mbeleni waje watusaidie, kwa sababu wale vijana uwezo wao ni mkubwa sana. Ile nafasi tuliyofika ni kubwa sana, kwa sababu nafasi hiyo tuliyofika sisi ni fainali. Maana unaposema fainali lazima apatikane bingwa. Hakuna fainali ambayo hapatikani bingwa, na kuna bingwa wawili. Ina maana lazima mmoja awe bingwa, ndio maana ya fainali mimi naijua, ndugu mwandishi.
Maana ilikuwa hatukuona huko mwanzo akina Jobu japokuwa nao walifanya vizuri watu wakaonekana, lakini hii imekuwa bora na kufika kule. Tunasema ni hatua nzuri kwa Tanzania.
Kwa Serengeti hatujawahi kuwa na Serengeti Boys mbovu. Serengeti Boys zote sisi ni nzuri, kwa sababu Serengeti Boys ilishawahi kwenda Brazil kule kucheza. Hakuna Serengeti Boys mbovu. Hatujawahi kuwa na Serengeti Boys mbovu. Mpaka sasa tunajivunia Serengeti Boys zilizopita, tuna kina Johnny, kina Jobu. Unaona kina Jobu wanafanya. Ni mazao ya Serengeti Boys, ndugu mwandishi.
Sawa, kukosekana kwa kombe pengine ni taarifa ambayo kama ambavyo umezungumza inaumiza kwa ujumla wake. Lakini kuna taarifa ambayo waziri kwa maana ya Paul Makonda amesema kwamba wachezaji hawa vilabu ambavyo wataenda kuwachukua basi wawafanyie kazi, sio wachezaji wa kuwaweka ndani. Taarifa kama hii kwa vilabu vikubwa kwa maana Simba na Yanga, taarifa hii pengine kuna namna nafasi hiyo unaziona kwamba kuchukua vijana kama wale kwenda kuwapa nafasi wacheze moja kwa moja, taarifa hii unaiona na pengine unaizungumza vipi?
Mimi taarifa hiyo ni nzuri kwa sababu hizi timu kubwa zikiwachukua wale, ina maana inakuwa ni vioo. Ina maana unavyowachukua sisi lazima tuwatumie. Sio tunawachukua wale wachezaji alafu tunaweka benchi. Ina maana mtu ukiwekwa benchi ina maana unaua kipaji. Inatakiwa mtu aje acheze mpira, sio kumchukua uweke benchi. Sio kwamba unamchukua mtu kwa sababu ya kumkomoa. Sisi tunachukua mtu ili wacheze. Kama hizi vilabu vikubwa vya Tanzania vinajulikana, kama mnawachukua wale vijana lazima muwafanyie kazi, wacheze mpira, sio kuwakalisha benchi.
Sio wakae benchi, maana yake viwango lazima vipungue.
Ukikaa benchi, mtu yoyote ukikaa benchi lazima kiwango kipungue. Maana benchi linaua uwezo kabisa. Yaani benchi sasa wewe uchezi, unategemea utafanya vizuri kweli? Anjali zitakuwa nyingi sana. Kuvunjika vunjika miguu itakuwa mingi. Kwa sababu hata wewe mwenyewe usipofanya mazoezi, unaona malaria nyingi zinakutembelea.
Maana lazima zikutembelee.
Malaria lazima zikutembelee. Mimi na washikaji zangu wakiamka asubuhi wanapiga jogging kidogo, wanakimbia kutoka pale Kigamboni mpaka Darajani, wanaweka safi kabisa.
Tukiachana na Taifa Stars bwana, ndugu zenu kwa maana ya majirani zenu, watani zenu Simba Sports bwana wameshusha mzigo, tumeanza kuona japokuwa haijawa official, lakini ni taarifa ambayo tumeliona gari la Irizar na anasemekana ni gari la Simba, tayari wameshusha ndinga mjini. Sijui picha hizo umeziona, na pengine baada ya kuziona inakuuma kwa maana ya kwamba tayari bwana wamekamilisha jambo lao, ahadi ambazo mzabuni wa vifaa vya Simba Sports alipoahidi kwa maana Irizar atalileta, amelileta. Hii inakuuma mzee wa kazi, ama kuna namna unaona mbona kama wamepigwa fulani?
Ise kwa lile gari bwana, mimi naliona kwenye mtandao. Sijui kama ni lao. Lakini kwa lile, lile kweli wamepigwa.
Acha bwana.
Lile linaonekana kabisa gari lenyewe used.
Wakati mzigo naambia bwana umekaa sana tu bandarini.
Hujakaa sana bandarini, maana wale wao walisema kwamba tutaletewa gari jipya ambalo walichana kwenye karatasi. Sasa hivi tumeletewa lile. Mimi siamini kama ni lile, ila kama ni lile, wamepigwa lile.
Wamepigwa.
Wamepigwa lile.
Kwani wewe Mailiza leo ushaikuwa unaona sana?
Ama hili zale nimeona sana yale. Yale mimi nimeyaona Zambia. Yakiwa Zambia pale yanaelekea Namibia, yanaelekea Botswana, yanaelekea huko. Yapo ya kutosha pale Botswana, Namibia na Angola. Na South Africa.
Ndio.
Hizo gari zimejaa sana, ukifika pale Lusaka Intercity utazikuta.
Ndio.
Zinakwenda Namibia, zinakwenda Botswana, zinakwenda South Africa, zinakwenda Angola.
Kwa ni jambo ambalo mandinga yale yapo, yaani wewe ushayaona, una uzoefu nayo.
Mandinga hayo yapo, hayo mandinga yapo ya kutosha. Yaani maeneo nakutajia yapo.
Unaamini ile sio jipya lile?
Yase kwa uzoefu wangu nilioliona lile mpaka tairi zenyewe zimeisha.
Kwa uzoefu wako.
Lile hamna jipya lile.
Hamna.
Hamna jipya, hamna kazi. Sasa kama nje liko vile, je, ndani vipi sasa? Ase tuangalie wachezaji wasio wanatoka mle wanatoka na vitu. Uweze kuvitaja, kuna vitu ambavyo vinanyonya damu. Kwa sababu dude likiwa used kama nje linaonekana. Unajua muonekano ni wewe mwenyewe unavyojiweka.
Ndio.
Sasa kama nje ndio unaonekana hivi, je ndani vipi?
Kama nje unaonekana hivyo.
Ndani vipi? Wewe hata mtu mwenyewe wanakuangalia, wanakutazama kwanza wewe mwenyewe ulivyo. Wewe mwenyewe ndio duka. Alafu maduka mengine yanafuata. Sasa kama wewe ndio hivyo, ujipendi mle ndani vipi? Gari lenyewe umeliona kabisa. Mimi sina uhakika kama ni lile. Ila kama ni lile, watani zangu na watani zangu hapo wamenizunguka hapo, wamepigwa lile. Hata wao wenyewe wanashindwa kusema kwa sababu ni la kwao na wao hawana. Ungemsikiliza msemaji wao anakuambia kwamba hajapewa taarifa kama ni lile, kama ni lile basi ngoja na yeye asubiri ili angalie.
Ili ajue kama ni hili basi kuna maneno atazungumza.
Hakuna maneno atazungumza kwa sababu hawezi kuzungumzia kitu ambacho kinapostiwa postiwa. Hata yeye hana uhakika. Na mimi kama ni yenyewe basi, lakini sina uhakika kama yenyewe. Kama ni lile, wamepigwa. Nina watani zangu mimi wamekaa hapa kama kina Michael Auto Spare.
Lakini Irizar si Irizar tu.
Pale za tofautiana master. Wewe kipya ni kipya tu. Hata mtoto mwenyewe ukimletea nguo mpya, wewe chukua wewe mtoto wako pale nyumbani, umchukulie umpe nguo mpya, uende dukani, alafu mpeleke na mtumba mtupie kule.
Uende dukani hapo tena mtumbani.
Uone atahangaika nalo vipi. Ile mpya analia kwanza akivaa mtoto, ile nguo mpya anajua nimevaa kitu kipya. Anajua kabisa hapa hiki kitu ni kipya.
Pigilia mzigo wa mtumba.
Mtumba hamna, wewe chukua tumrushie kule. Ajisikii kwanza mtoto yuko hivyo, ukimpa kitu kipya anatoka nenda kwa majirani. Anawaonyesha nimevaa kitu kipya. Na sisi tuliambiwa kitu kipya. Jamani ndugu mwandishi, kile ndio kitu kipya. Kitu kipya, tairi zimelala. Na za ndani kabisa ninavyosikia. Kuna sehemu ilipo kule linamwagwa oili.
Kitu kipya nacho sikina mwago oili.
Kitu kipya sasa kimetumika wapi sasa? Ina maana kimetoka kiwandani kiko vile. Sasa ufike huko mwage oili kweli?
Uende
Hapana, hapana, hapana.
ukafungue ndani.
Ya, uende gereji ukafungue. Mimi kwa mshikaji wangu tunakwenda yadi unachukua kitu na unatembea. Sio uanze kupeleka unapo gari mtu unaipelekaje? Unaipelekaje gereji? Unaipelekaje ndugu mwandishi? Niambie wewe. Labda
Unasikia zako.
kama ni lile na wasikitika. Sio lile bana, anajua kabisa. Na shabiki yangu kindakindaki wa Simba anaitwa Michael Spare. Hata yeye mwenyewe anatikisa kichwa.
Akina
Anajifariji, anasema ni kama ndio lile. Michael Spare. Anakwambia hapana kabisa, kama ni lile. Hata ni mwenyewe Simba lakini naumia. Naumia.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Kumalizia kuhusiana na msimu.
Msimu huu ina maana sisi tunachohitaji sasa hivi Siwezi nikaongelea masuala ya usajili wa nini. Tunachohitaji ni kimoja tu. Tunachohitaji sasa hivi mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga ni kupambania game zilizobaki. Ndio hicho tu, tuungane kwa pamoja, mashabiki na wanachama wa Yanga tuwe kitu kimoja. Yaani tusiletee masuala ya kiwanja, sio ya nani, sio ya nani. Saa hizi la kwetu ni hili ni moja. Mechi tano tushinde ili tuwe bingwa. Mambo ya uwanja sio ya nini ya nini, sisi la kwetu hayo yapo tu. Uwanja upo tu. Sisi tunachohitaji ni hizo mechi tano tushinde zote tuwe bingwa. Ndio kinachotakiwa sisi mbele yetu.
Kushukuru sana bwana Isaya Maepo.
Safi kabisa ise kutoka ni mwanachama Isaya Hepo, ni mwanachama wa Yanga on Fire. Yanga on Fire, moto kotea mbali.
Shukuru sana.
Ai.